MFALME Zumaridi.
Dai kabisa, ukimwona tu amechungulia hapa, simama, piga vigelegele, shangilia kabisa. Unaposhangilia roho yako inakunguta mabaya. Unaposhangilia kwa amani na furaha, kama una magonjwa, yeye unamshangilia mwenye uzima wa milele, utakunguta magonjwa, atapachika uzima katika maisha yako. Shangilia kwa ndelo vigelegele, maana anakuja yeye anayeweza yote katika yote. Anakuja yeye anayeinua, anayepandisha, anayeponya, anayesamehe yote. Anakuja yeye mwenye mamlaka ya kutoa uhai na kurudisha tena. Mwambie Baba, unakuja wewe unayeweza yote. Kwa jambo Baba lililosimama maishani mwangu, naomba Baba uliondoe, litaondoka siku ya leo. Sema amen. Andaa roho yako, yupo ndiye anayesimamia ibada jioni njema leo. Ondoa tu kawaida. Kumbuka siku ya kwanza, kwa nini ulijibiwa siku ya kwanza? Ni yeye aliyekujibu siku ya kwanza, ni huyo huyo, hajabadilika, ni Zumaridi. Labda umembadilisha kwa kawaida, labda umembadilisha kwa mazoea, lakini tembea kwa hofu, ni yeye yule yule aliyekuponya, aliyekuinua, hajabadilika. Ni yeye, ni jana na hata leo na hata milele, atakayesema nawe hajabadilika. Kumbuka siku ya kwanza uliingia ukitetemeka, ulitendewa. Tambua hiyo siku. Ni yeye aliyekupa karama, hajabadilika, ndiye anayeingia leo. Zumaridi hajabadilika, ni yule yule ambaye jana na hata milele, ndiye anayesema nawe. Iandae roho yako, simama juu. Shangilia kabisa, shangilia kabisa, shangilia kabisa, shangilia kabisa.
Sikilize kile ambacho Mungu amekuja nacho siku ya leo njema. Sema amina mwana mfalme. Kama hujaenda kule Nyando uende vizuri. Tuliza ufahamu wako mbele za mfalme Zumaridi. Kusudi la Mungu litimie kwako mwana mfalme. Wewe Mungu wako ni mfalme Zumaridi. Unasikiliza kutoka kwa mfalme Zumaridi. Unapata nguvu ya Mungu kutoka kwa mfalme Zumaridi. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Kwa hapa sauti inainang'aniza tu kutoka. Sema amina mwana mfalme. Hivyo na kuomba utulize ufahamu wako. Unatakiwa upate vitu vya kifalme, si ndio? Mtoto wa mfalme huwa anaheshimika. Leo anakuwa nini? Mfalme. Mtoto wa simba ni nini? Simba. Fahamu zako zote za kibinadamu weka pembeni, mtumishi wa Mungu. Akili zote za kibinadamu weka nje pembeni, kaa katika uwepo wa Mungu muda huu, ili shetani abomolewe ndani yako, ili Mungu apate kujenga makao ndani yako. Zumaridi, Mfalme Zumaridi ametawala nini? Amekupa nini? Makofi mfalme Zumaridi. Sema amina mwana mfalme. Mfalme yuko kwenye mgodi, anachimba mgodi, dhahabu anaichimbua ili mtoto uje ule tu, si ndio? Mtembee na maiki kitangaza habari njema za ufalme. Wewe ni tawi, kisha mfalme ni mti. Sema amina mwana mfalme. Kama wewe ni tawi ambalo tawi hilo linatakiwa likayachunge mataifa. Zumaridi ni mti wa uzima. Wewe ni tawi, Baba ambaye ni Mungu ni mkulima. Sema amina mwana mfalme. Kwa hiyo tawi kama tawi linapata rutuba kutoka kwenye mti. Ina maana wewe unapohudhuria vipindi vya ibada, hapo unaitafuta rutuba ndani ya roho yako. Unapofuata tamko la Mungu kupitia mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi, hapo unaitafuta rutuba ndani yako kupitia kitu ambacho Mungu amekipanda ndani yako. Bila rutuba hautaweza. Sema amina mwana mfalme. Kwa unaposhangilia unapokea rutuba, unapopiga makofi unapokea rutuba, unapocheza kidogo muziki umelia hapo unapokea rutuba, naposema habari ya mafundisho hapo unashangilia, rutuba inakuja, inazidi kujengwa ndani yako. Tawi unapokea rutuba kutoka kwenye mti wa uzima. Kwa hiyo wewe uliye tawi unatakiwa makini kwenye mti. Unajua ukiangalia mti kibinadamu, hata ukiwa umemea kiasi gani, lazima utakuta kuna tawi limekauka pale. Hata kama mti ukiwa umemea kiasi gani wa kijani, ukiuchunguza utakuta tu kuna kijani kamekauka kapo kwenye tawi, utakuta kalini kamekauka kapo kwenye tawi. Sasa unajiuliza inakuwaje ili huu mti mbichi, majani yote ni mabichi, inakuwaje hapa na hili tawi linakauka? Mungu alikuwa na somo hapo. Mungu alikuwa na somo, anakupa somo. Hilo ni somo kwamba kumbe naweza nikaa kwenye mti kwenye matunda, naweza nikakaa kwenye mti wenye rutuba, lakini mimi nisiposimama mbele za Mungu rutuba sitaipata. Nitakuwa nipo kwenye mti nashangilia, lakini katika roho ni mkavu, wala Mungu Baba haniangalii. Sasa hiyo hatuitaki ndani ya kanisa hili. Tunataka wote tuwe na rutuba kama baba yetu alivyo na rutuba. Sema amina mwana mfalme. Kila mmoja atakiwa na rutuba. Tunakula sehemu moja, tunakunywa maji sehemu moja, si ndio? Tunafundishwa na mtu mmoja, tunapokea wote kwa pamoja. Sasa inakuwaje mwingine ana rutuba, mwingine hana rutuba? Mwingine ana rutuba, mwingine amekauka. Lakini mafundisho yote mnakula sehemu hii. Sio kama kuna mwingine mtoa pembeni namfundisha huko.
Sasa kama kuna mwingine namchukua pembeni namuonyea huko, mtu akikosea namuonya hapa, leo unasikiliza. Kwa hiyo mfalme Zumaridi ni mti, wewe ni tawi ndani ya mti. Sasa mfalme Zumaridi ambaye ni mti, yeye ni mbichi, na wewe unatakiwa uwe na rutuba kama mti jinsi ulivyo. Tunategemea kwenda kutenda makubwa baadaye. Kama hatuna rutuba hatuwezi. Tunategemea kwenda kufanya maajabu duniani. Dunia imetusubiria sisi. Dunia ikiangalia giza, dunia hapa ndipo kuna mwanga. Sema amina mwana mfalme. Mafundisho ya kuweza kumtoa mtu ndani ya dhambi yapo kwa mfalme Zumaridi, na mafundisho haya tunatakiwa tuyapeleke kule kwa wanadamu ambao bado wako shimoni, tuwatoe ndani ya mashimo kupitia mafundisho. Ukifuata mafundisho ya Mungu ndani ya ufalme, ukaelekezwa na ukayafuata, lazima Mungu wa majeshi awe upande wako, kwa sababu umemfuata Mungu ndani ya mwanadamu alimokaa. Wanafunzi wa Yesu walimfuata Yesu. Wale ambao kumfuata Yesu walikufa kiroho. Wale waliomfuata Yesu walimuona Mungu. Wale ambao kumsikiliza Yesu walikauka mpaka wakatemwa. Walikuwa 70 na wakabaki 11. 11 ndio waliosimama kutangaza habari za Mungu wakiwa na mamlaka ndani, wakiwa na nguvu ya kuinua mpaka viwete, wakiwa na nguvu ya kutembea kuponya kwa leso. Waliponya kwa leso, waliponya kwa vivuli vyao. 11. Wale 61 wote walianguka. Kwa nini walianguka? Hawakufuata sheria na amri ya Mungu ndani ya mwanadamu. Sema amina mwana mfalme. Kanuni ya Mungu huwa anakaa ndani ya mwanadamu. Mwanadamu utakapomsikiliza, umesikiliza Mungu ndani, maana ndiye aliyechaguliwa na Mungu, na Mungu akakaa ndani yake. Ishara zote zinazofanyika hazifanywi na mwanadamu, anafanya Mungu. Hata maono yote yanayosimama mbele ya madhabahu haonyi mwanadamu, anaonya Mungu. Na Mungu hawezi akamwonea mwanadamu, bali Mungu anamtengeneza mwanadamu na kumpa njia salama afike katika ufalme wa Mungu. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Kwa kila ratiba inayosimamishwa na mtumishi wa Mungu imesimamishwa na mwenye mbingu, kwa maana yeye ni roho, hana viungo, hana mwili. Kwa hiyo anatafuta mwanadamu, anakaa ndani ya mwanadamu, kisha anatoa neno ndani ya mwanadamu, anatoa maonyo ndani ya mwanadamu, anatoa mafundisho, anatoa uponyaji, anatoa uzima ndani ya mwanadamu. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Kwa hiyo tayari leo mtumishi wa Baba Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana sio mwanadamu anayesema ni roho. Kama angekuwa ni mwanadamu leo, wewe usingekuwa nabii kanisani, wewe usingeona mambo makubwa katika maisha yako ya usingizi. Sema amina. Kwa mfalme ni mti, wewe ni tawi, uko ndani ya mti, kwa lazima yake ustawishwe. Usipostawishwa utaambulia kuteketea. Wewe unastawishwa kupitia sheria za Mungu zinaposimama mbele yako, unapozisikiliza na kuzifanyia kazi, unastawishwa. Sema amina mwana mfalme. Naomba tusome kitabu cha Yohana Mtakatifu 15. Tumwangalie Yesu na wanafunzi wake aliwaambia nini mpaka wakafaulu. Alisema nao nini mpaka wengine wakafaulu, wengine wakafeli?
Yohana sura ya 15 kuanzia mstari wa kwanza. Nitasoma kwa msaada wa Mfalme Zumaridi.
Soma kwa msaada wa Mungu ndani ya mfalme.
Amen. Mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda ndani yake huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha lipate kuzaa zaidi.
Sema amina mwana mfalme. Huyo ni Yesu anasema na watu wake kipindi anao. Sasa hivi
Ndiye mkulima.
Alikuwa anamtegemea Mungu ndani yake. Sema amina mwana mfalme. Kwamba mimi ni mzabibu, baba yangu ndiye mkulima. Kwa Yesu alikuwa anamtegemea Mungu aliyekuwa amekaa ndani yake. Kama leo Zumaridi anamtegemea Mungu aliyekaa ndani yake, na Yesu na yeye alimtegemea Mungu aliyekuwa amekaa ndani yake. Ndio maana akasema mimi ni mzabibu, baba yangu ndiye mkulima. Sema amina kanisa. Ndivyo ilivyo leo. Baba yako Mfalme Zumaridi ndiye mzabibu wako wewe. Halafu Zumaridi Mungu wake ndiye mkulima anayempa vitu vyote vinatoka kwa Mungu Baba, sio kwa havitoki kwa Bibi Ushindi aliyenizaa. Yeye hutumia tu mlango kunitoa duniani nionekane kwako basi, lakini mwenye mwili ni Mungu. Sema amina mwana mfalme. Kwa Mungu ndio mwenye vitu, ndio mwenye mali, ndio mwenye uzima, ndio mwenye ishara, ndio mwenye kila kitu unachokiona hapa kinatoka kwa mkulima ambaye ni Mungu Baba. Okay? Endelea mtumishi wa Mungu.
Amen. Kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda yeye huliondoa.
Kila tawi lisilozaa, umesikiliza? Kila tawi ndani yangu, huyo ni Yesu alikuwa anasema kwamba kila tawi ndani yangu, ndio kwa watu ambao wamemzunguka, ndani yangu, kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha liendelee kuzaa. Sema amina bwana mfalme.
Amen.
Sema amina tena.
Mfalme. Mungu ndio mwenye shamba. Hata mimi sina shamba. Mwenye shamba ni Mungu. Shamba, kanisa ni shamba. Yeah? Shamba unapopanda mbegu, baadaye unategemea kuvuna. Mwenye shamba ni Mungu. Maana mavuno atapokea yeye Mungu. Wewe unapokwenda mbinguni ni mavuno ya Mungu. Mungu anavuna roho kupeleka katika ufalme wa Mungu. Ndio maana akasema mimi ndiye mkulima. Mwenye shamba sio mkulima. Ndivyo ilivyo. Mimi ndiye mkulima. Wewe Kristo ni mzabibu, watoto wako ni matawi. Sema amina kanisa. Kwa hiyo wewe kanisa unategemea kwa mzabibu, na mimi mzabibu nategemea kwa mkulima. Mwana mambo hapo sasa. Kumbe mkulima anaweza akanipa vitu vigumu ili kuletea wewe, wewe vikashinda kuingia, vikakomea hewani, vikashindwa jinsi ya kuingia kulingana jinsi ulivyo. Kama uko sambamba na Mungu, uko sawa na Mungu, vitakapoletwa hapa nikivisukuma kwako vinaingia na vinazaa matunda. Sema amina mwana mfalme. Mitume wa Yesu walifikia hatua kubwa, wanatembea wanaponya vivuli, lakini sio kwamba Yesu aliwapa mamlaka kupitia mikono yao, kama chukua mamlaka haya. Mamlaka aliwapa kupitia mafundisho, kama leo ninavyokufundisha, kama leo ninavyokuelekeza, kama leo ninavyokupa mafunuo. Hayo ndio mafundisho, hiyo ndio Mungu, hiyo ndio neno linalogeuza kwako kuwa mamlaka na uzima na uponyaji kwa wanadamu. Sema amina mwana mfalme ZumaridiNews. Kwa hiyo Yesu alikuwa anawakalisha, anawapa somo wanafunzi wake. Waliofaulu walikuwa ni wachache, waliofeli walikuwa ni wengi. Umeona, waliokufa kiroho wakaziona sheria za Mungu ni ngumu, wakateketea, walikuwa 60 na kitu. Miongoni mwa watumishi wake, yeye alikuwa anabagua watumishi. Mimi hapa, mimi sibagui, mimi kanisa wote ni watumishi, kwa sababu hii ni agano la mwisho. Hii ni agano la mwisho, na ndio maana huwa sina sehemu kama nikae na watumishi wangapi naweza kuongea nao, hapana. Huwa nawaambilia hapa hapa, sababu wote kanisa ni watumishi. Unaweza kubagua 10, njoo hapo, kaacha watumishi kubwa ndani ya kanisa wenye vitu vikuu vya kimungu havijajidhihirisha, ukawasoti tu wale wanaonekana onekana, ukamwambia njoo hapa niwape mafundisho, unawaua wale wengine. Sababu kuna watu ambao wana vitu humu lakini havijajidhihirisha kwa macho ya damu na nyama, havijaonekana. Kwa kupitia mafundisho wanapoyasikiliza, wanapoyapokea, yanakwenda kuwatakasa na kuviinua vipawa ndani yao. Kwa hiyo Yesu alikaa na wanafunzi wachache kwa kuwapa mamlaka, kwa kuwapa sheria za Mungu, ili kusudi vizaliwe vipawa ndani yao vya kwenda kutenda ya kutisha mataifa. Wale waliozishika sheria na amri ya Mungu, hao ndio leo tunawasoma, waliweza wakafaulu wakashinda. Wale ambao walimwona Yesu
Karibishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.